Yes, ni baada ya mchezo wa Young Africa dhidi ya Medeama away kumalizika kwa suluhu ya bao 1-1. Bao pekee la Young Africa limefungwa na Pacome Zouzoua kwenye kipindi cha kwanza na wananchi wamevuna alama moja kwa mara nyingine tena baada ya kuvuna tena alama moja dhidi ya Ahly na kuwafanya afikishe alama mbili na nafasi ya nne kwenye kundi D likiwa bado kundi liko wazi. Ahly na amelazimishwa sare ya bila bila dhidi ya CR Belouizdad katika ardhi yao ya nyumbani. Yeyote anaweza kufuzu katika kundi hili. Haji Manara mara baada ya mchezo huu amesema si haba kupata pointi moja away, hongereni wachezaji wetu. Sasa ndio tunakwenda kucheza zile mechi za kufa au kupona, mechi mbili muhimu za nyumbani. Kwangu mimi ni pointi ya leo. Hii pointi ya leo ina thamani kubwa na uzuri. Nilishindaje? Na nilishajiandaa kiakili na kisaikolojia na kuandaa kabisa hata mashabiki wetu pia. Hatujapoteza bado, wananchi, grupu lipo wazi kwetu sote. Muhimu kwa sasa ni kuwapasua Medeama kwa Mkapa, kisha tuchukue tatu za Algeria CR Belouizdad. Inawezekana na inshallah itakuwa hivyo. Wananchi tutakwenda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika. Ni Haji Sunday Manara mara baada ya mchezo wao wa na dhidi ya Medeama kumalizika kwa suluhu ya bao 1-1 wakivuna alama moja muhimu katika ardhi ya ugenini. Lakini furaha kubwa kwa mashabiki wa Young Africa ni sare ya CR Belouizdad dhidi ya Al Ahly kutoka Misri. Kundi linazidi kuwa wazi, yeyote anaweza kufuzu kwenda kucheza hatua ya robo fainali iwapo watatumia vyema michezo miwili ya nyumbani iliyosalia. Je, we kama mdau wa soka Tanzania unaona wananchi wakienda kucheza hatua ya robo fainali ya ligi ya mabingwa barani Afrika kama yalivyo malengo yao kwa msimu huu wa 2023 2024?